Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu, Mungu wa baba zetu, Mungu aliyetenda miujiza huko mlipotoka, awe Mungu wenu mnapokuja. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji, niko mwalimu. Nataka niwe mwalimu kwa nyakati hizi chache tu, na kama niko mwalimu utaniruhusu nisibane hapa. Mwalimu anatembea kama klase yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kwa makanisa mengine ukishapanda kwenye madhabahu hauna ruhusa ya kushuka. Ukashuka watakwambia na ubakilie kule kule, sababu unajishusha wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati unaenda kwa watu, mbele ya kushuka lomba ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nafasi zingine unaona hivi navala, hata kivukutu ikuwe hamna gani, hata baridi ikuwe namna gani, hivi nilishajipresente mwa hii teni, sina ruhusa ya kuitosha kabla si ya lomba mkutano ruhusa iniruhusu nitoshe. Iko naeleweka? Mbele nivule, hata kama naanza vuya Tanganyika naisha, hata kama mtambala iko inavuya juu yangu, sina ruhusa ya kutosha mpaka mkutano niruhusu tosha, na kama inakatala bakia vile. Kwa hiyo ile hali yenye unajikuta uende nayo mkutano njoo hali yenye unapaswa kuonekana tangu mwanzo wa mkutano hadi mwisho wa mkutano. Mimi ni mchungaji Jeremy Kamimbi, wakili halali wa 34e Communauté des Assemblées de Dieu en Afrique, KADAF, KADEZA kwa wakati ule wa wazee, IPMGBI kwa wakati ule wa wazee. Nina moyo wa shukurani kwa sababu nimekuona. Na Mungu ametuita kwa lengo. Mungu hakutuita hivi hivi, na Mungu haitaki mtu hivi hivi. Mungu anaita mtu kwa lengo. Kama Mungu anakuita, alikuita kwa lengo. Ni wewe uelewe kwa lengo gani niliitwa. Na usipoelewa lengo lako, utangojea, unawaza uko na hauko. Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi. Nasema nini? Nasema nini? Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi, Kolwezi, Solwezi. Nasema nini? Ha? Niruhusu nishuke. Mubaimbango, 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 mubaimbango. Nasema nini? Nasema nini? Unaelewa? Ulisikia lakini. Mulisikia? Mulielewa? Mwito wako, mwito wako, mwito wako unaweza kuusikia, lakini kama hauelewi hautafanyikiwa.
Moja. Kuelewa ni kitu kingine. Lakini ukitaka kufanyikiwa usikie na uelewe.
Amen.
Yako iko Solwezi. Njoo unatumikaka haupokeaki kwa sababu ulijipeleka Kolwezi, lakini ulikuwa affecté Solwezi.
Amen.
Kolwezi ni territoire mojawapo ya Kongo, njoo Kolwezi. Ngambo ya Angola njoo Solwezi. Unaposema Solwezi, yaani unaenda Angola kule Kongo. Na unaposema Kolwezi, yaani unakuja DRC. Unaposema Mobayi-Mbongo, yaani unasema unakuya ku territoire ya Kongo. Ukasema Mobayi-Mbanga, unaenda ku Republique Centrafricaine. Uko affecté wapi? Solwezi ama Kolwezi? Mobayi-Mbongo ama Mobayi-Mbanga? Elewa mwito wako. Uko affecté kunini?
Amen.
Est-ce uliitwa ukuwe pasteur?
Mm-mm.
Est-ce ulikuwa uliitwa ukuwe wa kutuma nyimbo?
Hapana.
Utaenda kwa kujituma nyimbo, wewe unatumwa Kolwezi ni Mkongo, lakini unajipeleka Solwezi, hautafanyikiwa, utagombana na watu bure.
Amen.
Mwito wako unauelewa je? Eske niko naeleweka? Acha tufunge hii parenthèse tu. Twende kwenye neno letu la siku. Tuachiane makazi.
Kabisa.
Tuachiane makazi. Acha mwenye anatungaka atunge nyimbo na umuombee.
Amen. Amen.
Acha mwenye anatumaka atume nyimbo na umuombee.
Amen.
Acha mwenye anajua kuhubiri ahubiri na umuombee. Acha mwenye anajua kufundisha afundishe na umuombee.
Amen.
Acha mwenye iko na vipawa vya Roho Mtakatifu vifanye kazi na mumuombee. Tuachiane makazi.
Amen.
Ukavamia vya watu utalungula na utaviharibisha.
Kabisa. Ndio.
Kisha na mama yangu hakukuwa hata shemasi. Hakukuwa. Lakini mimi niko mzabibu mwitu.
Amen.
Mimi mwenyewe siko mtoto wa shemasi. Mimi mwenyewe siko mtoto wa mama mkurugenzi. Kwa neema ya Mungu nimefanyika kuwa mchungaji mojawapo wa wachungaji wa Kadafi.
Amen.
Petro akafungua kinywa anasema, hakika ninatambua Mungu hana upendeleo, ili kila taifa litakalotenda haki, Mungu ni Mungu wao. Usijiue, si hatuna matitre, si hatujulikani. Wewe amini Mungu, wewe tumikia Mungu kwa akili yako, kwa roho yako, kwa nguvu zako, kwa akili yako, tumikia Mungu. Mungu mwenyewe unatumikia. Utakaposimama katika haki, haki hii Mungu atainua hata kama wewe haujulikani. Mungu atainua haki katika jamaa lako na kutatokea mtu kwa sababu ya uaminifu wako. Tuache kulaumu Mungu kwa vitu vya bure. Tuache kulaumu Mungu. Kwanza hawa ni neema hawa. Baba hawa walijulikana, baba yake na huyu alijulikana, huyu alijulikana kupitia Samuel Mutambala na wengine, ndio huyu alijulikana. Mi kwa neema ya Mungu, mie mzabibu mwitu nikaenda kukatwa huku kwenye mapori.
Haiko mzabibu mwitu, ni ndege ilikula mzabibu ikaenda kufanya mambo yake huku kupori, kwenye ilienda kufanya mambo ile mbegu ya mzabibu yenyewe ilikuwa mtumbu yake inaota, haipaliliwi, haifanyi nini, lakini inakomaa. Mtu mkwenda anazunguluka mpori anakuta mizabibu iko, ndio anakata tawi moja anakuya nayo, anakuya kuipachika kuhembe muti yenyewe ilishakomaa na ile tawi inakomaa, ndio greffage, ndio greffage. Balimu weko hapa, basomi weko hapa. Unaweza kata mti ya embe na unaenda ingiza mundimu chungu, na ile mti ile tawi inaota inatoa embe, inatoa ndimu zenye zinakuwa na harufu ya embe. Kwa neema ya Mungu tukapachikwa kwa watu. Nikapachikwa kwa Samuel Mutambala, nikapachikwa baba yake na huyu, nikapachikwa kwa baba yake na huyu, na Mungu akanipa neema. Kadafi ilianza na mzee Malanda, hapana mzee Malanda, ilianza na Akurilangi. Kisha Bagereza kwenda Akurilangi ndio aliongoza Kadeza kwa ile wakati. Muswa Sandrua ndio wanaachana na wa Methodist. Anabakia na Methodiste, wengine wakabakia kule KPMGB. Kisha yeye kwenda mzee Malanda mzee Amos Iji akakamata. Kisha Amos Iji mzee Malanda akakamata. Kisha miaka 10 mzee Mulongecha akakamata. Kisha miaka 10 mzee Mwasanya akakamata. Kisha miaka 10 mzee Bonja akakamata, akafanya miaka 11. Kisha mzee Bonja, mzee Echiba Mboko akakamata, akafanya miaka 5. Kisha Echiba Mboko njoo mimi nikakamata. Neema yenyewe niko nayo, ewa, neema yenyewe nilipata na yenyewe niko nayo ya upekee, tofauti na wenzangu. Kila mtu alifanya kazi, bazee walifanya kazi kubwa sana, lakini mimi nafanya kazi kwa neema ya namna yangu. Hapana kujidharau, lakini umeitwa kwa lengo. Na lengo ni gani? Wakati niliitwa, bazee wote wenyewe wanahamishwa mwi wakati, kila mtu aliniachia neno kwa ajili ya kanisa. Wa kwanza ni babake na huyu. Naenda Kazimia na niambia utanizika, utanitia hapa. Unaona na mtu yuko anakufa anasema hapa ndio utanitia, kichwa utatia hapa. Hapa ndio kaburi yangu itakuwa. Utatia kichwa hapa na miguu. Na siku alikufa nilikuwa na wenzangu. Alikuwa mimi ndio representant legal. Reverend Ibonje ndio alikuwa na Reverend Chiba ndio alikuwa makamu. Lakini mimi wakasema wewe uzike mzee. Ikatimilika. Mzee Mosi wa Ake Revera wa Pemba kwa Munene akakufa. Aliniita juma 2 mbele ya kufa. Akasema utakia kuniziko tena nisikia Mboko. Twende tukafika Mboko. Pale nyuma ya chumba cha maombi, pale ndio utanitia. Wakati alikufa wenzangu wakasema wewe uzike mzee Mosi wa Ake. Nikaenda kumweka pale pale kwenye aliniweka. Mzee Samuel Mutambala anagonjwa, akaniita Baraka, kuja. Nikaenda. Baba ni nini? Asema nataka enda kwenye Bamulongecha balienda. Nataka enda kwenye Bamyachi balienda. Hapa ndio utakuja kunitia. Nilikuwa niko Goma. Akahamisha. Nikamwambia mumutie mumorgue siku 5. Ningoje mkutano yenyewe nilikuwa nayo. Nikaenda kufika, nikamuweka pale pale kwenye aliniambia. Mzee Machumbe Walopi anataka amisho. Akaniita.
Mapenzi ya Mungu. Mzee, kama Mungu anaita hawa, uwapeleke vile Mungu anataka. Usijizuie. Mwenye Mungu anainua umuinue. Tufunge hii parenthesi. Neema niliyo nayo nilizika wazee. Na makaburi ya wamoja nilishaijenga. Na kaburi ya mzee Samuel nilijenga. Na hivi niko mu processus inajengewa mzuri, lakini inabidi niitie makaro. Na ninajitahidi wale wa mama niko nao polepole kwa jinsi ya mapato yao. Na hao wote wote, kila mtu aliniambia tunaacha kanisa mikononi mwako. Angalia kanisa. Kila mmoja aliniambia kanisa, kanisa, kanisa. Na wewe nakwambia kanisa. Nawaambia kanisa. Nawaambia kanisa. Sio bahati nasibu, haikuwa ni neema ya Mungu. Lakini pamoja na hawa ambao Mungu anawaweka nyuma yako, tembea nao kwa hekima. Tembea nao kwa hekima. Na nyinyi msijafronte kwa mzee, ikiwa iko na makosa yake na ikiwa iko na hali zake, mtembee naye kwa hekima. Huko mkimjua kwamba naye ni mtu anaweza kukosea. Mtu asiwadanganye, muko Ulaya leo. Ulaya iko mbinguni. Lakini kile mlichokipokea na kile ambacho muko nacho msikiharibu. Kuko mila mingi ambayo mnakutana nayo huko, lakini mchunge imani. Mnakuja huku kwa ajili ya une mission spéciale. Hamkukuja wakimbizi, mnakuja kwa ajili ya kuya kufanya injili huku ambapo mlikuja. Uamsho wa siku za mwisho umekuja, na kwa sababu ya hii, kwa kuandaa uamsho ambao utakaokuja, Mungu amewatuma huku nyinyi mkuje kusimama, na wakati uamsho utakaposimama msimame kidete, na Roho wa Mungu akuwe juu yenu na awamwagie karama ili mfanye kazi. Utaona nguzo nne ambazo zinajenga kanisa. Elewa mwito wako, usibebwe. Bakilia kwa kufagia kanisa. Usitake kuwa mama mkurugenzi, bakia tu. Safisha kanisa kwa uaminifu tu, Mungu atakukumbuka partir ya pale. Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Tasoma mstari moja tu, ule wa 42. Sura yake ya pili wa 24.
22. 24, Biblia inasema hivi.
Nasema hivi, Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 42.
42.
Tunasoma katika jina la Bwana Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 24 unasema,
Ukakuta virgile unasimama.
ambaye Mungu alimfufua.
40 42.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Ishia pale. Ishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mwiko na Biblia ya Kiingereza. Isome. Kuko mwenyeko nayo.
Okay. Asema walidumu katika fundisho la mitume. Isomo. Kama kuko mwenye kuna Biblia ya Kiingereza ingesoma. Acts chapter 2. Kanisa limeanza. Yesu aliacha pouvoir kwa mitume. Akawaambia hivi, msitoke Yerusalemu mpaka siku ambapo mtapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha Yesu kwenda, Roho akaja. Na alipokuja akajaza watu. Mahali walipokuwa wakifichama, Roho akawajaza wote. Wakaanza kusema kwa lugha tofauti. Na wakati ule ilikuwa mkutano wa mavuno ambao ulikuwa pale Yerusalemu kama kawaida ya Wayahudi. Neno Pentekoste sio neno geni. Hata wakati wa Agano la Kale Pentekoste ilikuwa, ambaye ilikuwa wakati watu waliishavuna, ilibidi watu waende Yerusalema, kila mtu anaenda na mazao yake kwa kwenda kushukuru Mungu. Angereza la somo. Ukafika kuvirgile unasimama.
So we are going to read Acts 2:42.
Yeah.
They devoted themselves to the apostles' teaching.
Nyewe wenyewe mnabiwa nasikia apostle teaching. Wakati Roho aliposhuka, waisha kumpiga Stefano mawe. Stefano akapigwa mawe. Wote wakaomboroka, Kiswahili ya Bukavu. Wote wakasambaa. Wenyewe kisha wao kuikala. Petro anahubiri. Watu 3,000 wanaokoka. Hawa watu 3,000 kwa hesabu ya Wayahudi, wamama weko mwao. Kwa hesabu ya Wayahudi, hawa watu 3,000 wenye abeko na miaka 30 abeko mwile hesabu. Yaani hawa watu 3,000 walikuwa wanaume tu wa zaidi ya miaka 30 na kupeleka. Ndio maana wakuua Yesu mbele ya wakati. Walitabu bana Mafarisayo nyie hamuna nani, hamuna nini, makaburi nyie muko ndani, hamuna ndani muko mifupa, hamuna kitu. Bana tabu bana. Watu wanasema ewa, huyu ni mtoto huyu, mkamuua hapa, loi juive itatukondane, angaliko mtoto. Siku ingine anakaa kuvamia, anarudia no. Anaingia tu anafunua kitabu cha Nabii Isaya, anasema neno hili linatimilika leo. Watu wanamwangalia huyu mtoto huyu. Bantabu bana tena wanaenda wanamsindikiza, walikuwa na huyo watu hapana mumjini nje ya ngapi. Watu wanakesema bwana, huyu angaliko mtoto ayeneza miaka 30, muache. Lakini alipoeneza miaka 30 alifanya miaka tano ingine. Akaja akakupeti miaka nyoka mbona. Na upeti tulikuwa tunawaji kwa sema vile vyake sawa ya mtoto. Kumbe mumukamate, mumupangie, bakampangie.
Amina.
Bazee bakampangie. Wende pole pole na vitu wewe. Wende pole pole na vitu. Ukataka kuturuble wazee watakupangia.
Ubarikiwe mama. Amina.
Ngoja muda wako. Ngoja muda wako. Na wakati muda wako utakapofika, hata kama Elia atasema wende ulale Samueli, Watakuita tu. Samuel, Samuel, wewe ndio ulale. Samuel, Samuel, wewe ndio ulale. Samuel, Samuel. Alikuwa nimwambie tu kweli. Kweli ya Mungu inaposimama hakuna mwenye anaweza kuizuia. Ndio maana msipigane na hawa. Nyie vajeni, msipigane na hawa. Kama huko mkweli ya Mungu itajitokeza na wao wenyewe watairuhusu bila kujua. Asema kisha Roho kushuka, wa mitume hawakupana kanisa kwa n'importe qui. Wao wenyewe, kwa sababu Ukristo ilikuwa sekte mudini ya Kiyahudi, wakasema yale tuliyopokea kwa Bwana Yesu sisi wenyewe tutajiokipe kufundisha hawa watu.
Amena.
Hatutawapana kwa Wayahudi, hatutawapana kwa waandishi, hatutawapana kwa Mafarisayo, hatutawapana kwa Masadukayo, hata kwa Waesenieste hatutawapana. Sisi wenyewe lile ambalo tulipokea kwa Yesu na ndiye tuwape. Ndio hapa tunasema sasa, walidumu katika mafundisho ya mitume. Mchungaji, ulipokuangalia nani utapatia afundishe kanisa?
Amena. Haleluya.
Haiko kila mtu ndio anaweza akafundishe kanisa. Atakuja kupatia kanisa, atapeleka kondoo kwenye majani ya kukauka, wakakula, wataanza kuara, na wewe ndio shaki itakurudilia. Utaanza kutafuta namna gani ya kutunza. Wewe ndio uliruhusu, na uliruhusu utapata ya kimo yako na miezi 8 yule. Wa mitume hawakuruhusu mtu yeyote awafundishe. Wamasadukayo walikuwa, Mafarisayo walikuwa, Wesenye walikuwa, waandishi walikuwa, lakini walijua tuko na vision ya Yesu na yale tuliyopokea kwa Yesu, au ambao wamekubaliana na sisi tutakaa nao chini ili tuwafundishe. Ulaya kwenye mnakuja, mukae na hawa chini ili muwapatie kile ambacho mlicho nacho, kile ambacho mlileta huko kiingie huko, nanyi mkae nao muwafundishe ili watulie, ili watembee, ili wafanyikishwe.
Amen.
Hata kama watajua Kiingereza, hata kama watatembea, hawatatembea uchi. Niko nieleweka? Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mkubali kufundishwa. Kanisa kama halikubali mafundisho, ni kanisa lenyewe linakufa. Wakati wa kuimba watu yote weko mkanisa. Wakati ya neno la Mungu hautakomala, hautaelewa, hautajua, utakuwa mtu wa kupelekwa pelekwa kwa sababu hauna neno la Mungu. Uko tu na nyimbo, uko tu na sadaka, uko tu na nani, uko tu, uko tu, uko tu, hauna neno la Mungu. Wa mitume walijiwekea wao wenyewe kufundisha kanisa. Kanisa lipewe wajuzi wenye kujua kuhubiri, wenye kulinda imani, wenye kuwa na mifano bora, wenye kujua kulinda wengine, watu ambao wako na siri za kanisa. Mzee mwenyewe anaenda anasema yenyewe nilisemeka mubaraza, yeye anaenda kulitangaza hivi. Tosha ule. Tosha hayo. Hastahili kuwa mzee.
Ndio.
Kundi la wazee liko na siri yao. Wanaweza hata kupigana mkikao yao. Na hawatakiwa kusema, hata enda ambia bibi yake sasa tuna yako tulikuwa. Fulani ndio alinisukumia hii ngumi hii alama niko naiona nayo. Ukasema vile unauisha watu. Ataenda ambia kaka yake sasa mwile baraza.
Ikabakia mjane ni fulani. Batoto yake nao wasema na shie ndugu, hautaua baba yetu. Ni kanisa. Ni kanisa. Walidumu katika mafundisho ya mitume. Nguzo la kwanza. Lazima kanisa lifunzwe. Lazima kanisa liwe na neno la Mungu kwa wingi. Kama kanisa halitakuwa na neno la Mungu, itabakilia tu kuimba. Itakuja mwenye kuwa na ujuzi atawabalote wote na anawapeleka. Lakini kama kanisa litabaki kwenye neno la Mungu, hata pepo zivume, hata mafuriko ikue, watabakia kwenye misingi ya neno la Mungu. Naeleweka? Nguzo ya ngapi? Ya kwanza. Nguzo ya pili, soma. Ukafika kwenye virgule unasimama. Hatutatoka pale. Ni ile tu chapitre moja. Kama tunaweza enda kwingine ni kwenda kugusia tu. Lakini tuko tu pale kukarambe.
Neno la pili tunaenda na katika ushirika.
Hawakubakilia tu kwa mahubiri tu, lakini walileta ushirikiano katikati yao. Waingereza wanasema nini? Kuna Mwingereza isheni. Mchungaji utusaidie. Chapter 2 verse kama karande kama 40 42. Ushirika. Fellowship. Hawakubakia tu kwa teaching of apostles, lakini walibakia pia kutichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika, fellowship. Walishirikiana, walikuwa umoja, walitembeleana, walisaidiana, walielewana wao wenyewe kwa wenyewe. Mwelewe hivi, huku kwenyewe munakuja na misio ya kuhubiri Injili. Hamkuja wakimbizi, hamkuja kujua Kiingereza. Mtajua Kiingereza na Mungu awape uwezo ya kukijua, na wagazo wasome na wapie wasome, kwa sababu wakati mlipuko wa Injili ya uamsho wa siku za mwisho mutakutana na wasomi, na nyinyi muko wasomi. Lakini ushiriki, fellowship, mushirikiane, mupendane, muelewane. Watu wanaweza kukorogana. Mimi niko ancien joueur. Ekipe kwanza inakuwaka wote wako na mayo moja. Hata kama wanapishana manamba. Kuko numero 7, kuko numero 11, kuko numero 10, kuko numero 8, 9, hapa ni wataka. Kuko 8, kuko 6, mgoshi, hapa ni ba mediateur. Kuko 1 ndio goalkeeper, kuko 2 wa kupeleka kugoshi, kuko 4 wa kukua 3 ndio wa kupeleka ku droite, 4 ndio anakaribiana na goalkeeper, 5 ndio mbele kidogo. Lakini kwa sababu kama kabumbu inakuja wote na wenyewe ko ku 11, na wenyewe ko ku 10, na wenyewe ko ku 9, wanarudia kwanza huko pia kukiingia. Hawatasema elefu iko kule, sisi iko kule, 11 iko kule, wafanye vyao. Mutapigwa B na mutashinda. Haleluya. Kama kanisa liko na magumu, kama kanisa linaingia katika shida, Bwana, na wazee na mchungaji na wanakwaya na wamama wote wanarudia nyuma kuja kuingiza kukingia kabumbu isiwaingie. Ushirika. Eske niko naeleweka? Kama kanisa halina ushirika, hamutaenda fasi. Kama wazee hawashirikiani na vijana, mambo yataharibika. Kama wazee hawashirikiane na wamama, mambo yataharibika. Kama wamama washirikiane na vijana, mambo yataharibika. Kama wamama washirikiane na wazee, mambo yataharibika. Kama wazee Lakini walikuwa sude. Bwana Yesu asifiwe. Niko nieleweka. Pili ya tatu. Tulisema hapa ni wapi? Neno la Mungu. Si vile? Ile ngambo pili ya ile ngambo ushiriki. Pili ya tatu.
Ya tatu inasema kama na katika kuumega mkate.
Waingereza wanasema nini?
The breaking of bread.
Breaking of bread. Nasema mzuri. Kumega mkate. Hawakuhubiri tu. Hawakuhubiri tu. Wala hawakubakia tu katika ushirika, lakini pia walimega mkate. Kumega mkate ni kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Wapi kwenye Kristo alitutosha? Yesu anasema asiyekula na asiyekunywa niko na ushirika naye na nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya.
Hapana, hapana. Hapana.
Nyinyi mtapingana na mwalimu.
Asiyemega, asiyemega ndio tuna kiulizo, asiyemega hana ushirika naye.
Bwana Yesu asifiwe. Wapentekotiste tuko na merere. Mbele ya kuitika amen, elewa mhubiri alisema nini.
Amen.
Amena ni neno la Kiebrania ambalo katika mageuzi ya lugha lile neno lilibakia vile vile. Mema haleluya nalo ni la Kiebrania, lilibakia vile vile. Amena maana yake nakubaliana na ile yenye unasema. Ile yenye unasema ni kweli. Ile yenye unasema njoo yenye iko munjia. Ile yenye unasema njoo yenye inapaswa isemeke. Yaani wakati Mwebrania anakuambia amen, yaani anapiga muhuri. Iko vile. Yesu anasema hivi, asiyekula na asiyekunywa niko na ushirika naye, na ule njoo nitakufua siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Hapana, lisibarikiwe. Alitabarikiwa kwa uongo.
Amen.
Amen.
Ama mhubiri anaweza tu kusimama, anasema kitu, anasimama tu amen, na mkutano anasema amen, unaitika amen. Alishasema nini porque muitike amen?
Ya hewa,
Munatia muhuri kunini?
hewa tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakimega mkate. Kumega mkate ni alama ya Yesu Kristo kukumbuka kwenye alitutosha. Wakati tuko meza ya Bwana, maana yake tunakumbuka mateso, tunashiriki mateso ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana iko mojawapo ya imani ya pili za imani ya Wakatoliki na makanisa preske yote ya Kikristo kumega mkate. Ndiyo maana kama Wakristo hawashiriki meza ya Bwana, ingiza madute kwao.
Ya.
Hii mwezi hakushiriki, mwezi kesho hakushiriki, mwezi yake ingine hakushiriki. Uulize ni Mkristo ama haiko Mkristo. Kama anapisha juma miezi 4, mwezi mzima ama miezi 3 ashiriki, umutenge. Huko kenye iko nacho. Haiko. Umuulize kuko nini yenye inafanya wewe usishiriki meza ya Bwana. Yesu anasema mwenyewe atashiriki, mwenyewe atakula na mwenyewe atakunywa. Huyu ndiye mimi nitashirikiana naye, na ndiye huyu ndiye mie nitafufua siku ya mwisho.
Hili liko pilia ya pili ni nini? Liko na ushirika. Ili kanisa hili liko linabega mkate kila siku, lakini hili kanisa liko na neno la Mungu, si vile?
Ndio.
Liko na ushirika, lakini kwa kumega mkate hawajue mateso ya Yesu Kristo. Ni kanisa, ni kanisa. Nguzo ya nne nitabagawiza leo.
Nguzo ya nne nasema kama na katika kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Waingereza wanasema nini? And to pray. Nguzo nne za kanisa. Kanisa lazima lijengwe kwa msingi wa neno la Mungu. Kanisa lazima lijengwe kwa ushirika, ushirika wetu. Kanisa lazima lijengwe kwa kukumbuka wapi Yesu alikutosha, mateso ya Yesu. Uishiriki kila mwezi na kufanya nini? Na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo nne zinajenga kanisa. Kanisa linajengwa na neno la Mungu. Kanisa linajengwa na ushirika. Kanisa linajengwa na kukumbuka mateso ya Yesu. Na kanisa linajengwa na maombi. Bagaso wawili basima na bafie wawili basima. Fanya kwa haraka. Bafie wawili na bagaso wawili. Mkuya. Mkamata. Kila mtu ajipange. Wewe ni nguzo gani? Mama, wewe ni nguzo gani? Sema tu. Tunasema tumsemee. Ni maombi. Mama, yeye ni maombi. Yeye ni kumega mkate. Neno la Mungu. Mkamata. Mfanye sasa. Mkamata. Ili ni kanisa letu. Ili kanisa liko na neno la Mungu. Njoo nani? Liko na neno la Mungu. Ili kanisa liko na ushiriki. Njoo nani? Okay. Ili kanisa linamkula mikate kila mtu lake wapata. Hapana, huyu mwenyewe alinifanyisha siku mwani kaanza tuliza huyu bwana kama ni nini. Kiko kakitu kamweke kiko mkakitu hivi. Sasa uliza huyu bwana sasa na kakitu kingine kai kama kiko tu uyolo hivi. Nikajuza huyu bwana ni nini hii kabisa. Kwetu nilopata. Tulishapata neno la Mungu, tulishapata ushirika, tulishapata kumega mkate na maombi. Njoo kanisa letu. Sasa mwili kanisa tutoshe nguzo moja. Nguzo moja toka. Toka. Neno la Mungu toka, mkamatane. Ili kanisa halina neno la Mungu. Lakini liko maombi mingi, dira dira za ajabu. Shala punda usiseme. Ili kanisa liko na ushirika, mmoja akapata magumu hivi, wote weko kule. Harusi wote weko kule. Magonjwa wote wanayala hospitali. Kila kitu.
Wanashirikiana. Ili kanisa kwa kukumbuka mateso ya Yesu, ni kila mtu yake mkate na kila mtu yake ishimu mikono kuibariki na wanaikala weko wanakula, lakini hawana neno la Mungu.
Ndio mwenye kila kitu.
Ndio alikuwa ulikuwa unamteta. Nasema si ulikuwa unateta huyu huku unasema mko na ushirika, si ulikuwa unamteta. Sababu hawana neno la Mungu. Shetani anakuwa katikati yao. Ha? Unakumbuka kama alienda kukuchongea kwa ule, kama alikuona nafasi fulani. Ni
Ushirika unatoka.
unakumbuka kama yenye alitabiri ile siku alikusemea wewe uongo kama ulienda kubali. Kuko nini hapa? Kuko nini?
Matengano.
Matengano inaingia kwa sababu walikosa neno la Mungu. Ndio.
Msiende.
Mnatoka kama mnatoka tubaramplace na wengine. Tutoshe nguzo gani? Owaza. Nini toka? Maombi toka. Kala pembeni. Ili kanisa liko na neno la Mungu sana. Ili kanisa linamega mkate sana. Ili kanisa liko na ushirika sana. Lakini ni kanisa kipofu. Halina macho. Shetani iko anajua kuingia hapo. Nani wako? Wapendwa, tupendane kwa sababu upendo ni la Kristo. Unaniona kama hili kanisa kwa sababu hawana maombi, hawaoni yenye
Mwambie
wanakuwa walikuwa wanafanya mafere yao bure, hakuna wa kufunuliwa. Huku neno la Mungu liko linachapwa kwa wingi sana, huku ushirika huko sana.
na ushirika.
Ha? Neno la Mungu linahubiriwa sana na wao wenyewe wanashirikiana, lakini hawana maombi. Unakumbuka kama bibi yako aligonjwa, ni bibi yake ndio alimroga. Unawaza wewe ndio uliroga bibi yako, wewe ndio sababu hawana maombi. Nani atawaambia? Nani atawaelewesha? Kuko nini hapa? Huyu yuko anaendelea kuomba huku, huyu yuko anaendelea kushirikiana huku, huyu anaendelea kuhubiri huku, huyu anaendelea na lakini hapa kuko nini? Hakuna kanisa.
Iko dislocation.
Na kila mtu kwenye niko na karama, niko mhubiri.
Iko mwombaji.
Hapa hakuna kitu, hakuna.
Hakuna
Ndugu, eske niko naeleweka? Tushatosha piliega. Tushatosha maombi.
na neno.
Tushatosha neno. Kuna wakia nini na nini?
Ushiriki.
Kuna wakia ushirika na kumega mkate.
Ushirika.
Ushirika toka. Ushirika toka. Ili kanisa liko na neno. Kwa ubiri tu hauta ni Beroya. Wanachunguza maandiko mpaka chini. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mkuchunguza maandiko. Ndio. Kwa maombi haya kila Kanisa linadumu. Huyo ni nani? Kumega mkate. Kila mtu yapata. Lakini wana bado wanakuonea sana. Yako tu ndio vyenye vinakuliwaka. Inabidi kuwa na akili na wewe. Wewe tu ndio unatoaka, bado unapendaka kujionyesha na yeye anapendaka kujionyesha, iko anatoa vya mingi kwa sababu bamusifu mchungaji amuweke mama mkurugenzi. Alishaanza kutayarishwa na mchungaji sababu yeye ndio amkomboe, ndio maana unaona kila siku yuko kwa mchungaji. Na tutakuonesha. Siku nyingine tukakuona kwa mchungaji utaona utapata ya kimo yako ya miezi 8 yule. Na kila siku kumaombi na maombi yao ya bongo na matabiri yao ya bongo na mapepo tu. Unasema mimi ndio wa mapepo, unasema mimi ndio wa mapepo. Maombi haiko, ushirika huko na kumega mkate. Huyu kwenye alienda na mikate yake iko anaikula kwa uwingi. Huyu kwenye alienda na maombi yake iko anatabiri kwa uwingi. Huyu kwa ushirika wake, yeye na yeye iko na ushirika wake kule na mapepo. Hapa kuko nini? Kuko nini? Lakini wakati tunakuwa kukutana, kila mtu anasema sie ndio waombayo. Hapa kuko nini? Kuko kitu? Shetani atawaingia venye anataka. Njia ziko wazi. Kwa sababu hakuna. Kama watu hamshirikiani, hamutafanyikiwa. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Ajitengaye na mwenzake utafuta mapenzi yake mwenyewe. Mungu amekuita kwa sababu usijitenge na wengine. Mwingine anafaa kwa mwingine, na mtu yuko na lazima hata ya mdogo kuliko yeye, naye ni wa lazima. Ushirika unahitajika mkanisa. Mrudi. Unakosa ngazi pilie gani yenyewe hatukuweka kumega mkate. Ili kanisa liko na neno la Mungu sana, ili kanisa lina ushirika sana, ili kanisa linaomba sana, lakini halijui maana ya Yesu Kristo na kifo cha Yesu Kristo kwao ina maana gani? Kumega mkate toka. Ili kanisa lina nguvu za Yesu Kristo. Tena atawaingia mtu polepole. Huku wa kuomba, wa kuhubiri anaendelea kutatarika. Huyo wa kushirikiana kila siku atokake kwa watu, anatokaka na mabentwazere mkwenda naombea watu. Huyu. Lakini wako wanakemea mapepo, hawajui kama Yesu ni nani, hawajui uwezo wa Yesu ni nani, hawajui damu ya Golgotha ina kazi gani. Na maombi inaendelea na ushirika unaendelea na kuhubiri kunaendelea. Huko wanasahau kwamba ni kwa Yesu ndipo kuko uwezo ya kufukuza mapepo.
Amen.
Wewe ni nani? Unaomba kwa jina la nani? Wewe huko unaomba kwa jina la Yesu, Yesu mwenyewe hujui. Uliweka pembeni. Paulo anajua. Na nani ni mfano? Petro anamjua. Na Paulo anamjua. Wewe ni nani? Bila shaka.
Mwenyewe hahubiri Yesu, roho mwenyewe hajue nguvu za Yesu, roho mwenyewe hamege mkate, roho mwenyewe hakumbuke mateso ya Yesu, huyo ni roho wa kushindwa mbele ya mapepo. Hamuwezi kuondoa mapepo kama hamuna nguvu za Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Huko mkikumbuka kwenye alitutosha. Niko nieleweka? Barudi tunatamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa letu liko na nguzo nne. Nguzo ya kwanza neno la Mungu. Nguzo ya pili ushirika. Nguzo ya tatu na nguzo ya nne. Nguzo ya nne ni mkate. Na kwa sababu ni kanisa lenye kujengwa kwa maombi, ni kanisa lenye linajua nguvu ya uzima na ya damu ya Yesu Kristo, ni kanisa lenye kuwa na ushirika, ni kanisa lenye kuwa na maombi. Shetani anataka kuwaingilia, anatafuta njia, apitie wapi? Kanisa liseme apitie wapi? Ngambo ngapi?
Hakuna.
Tupite kwenye maombi, si vile? Hapa ndio tunataka tafuta njia.
Maombi ya Daniel.
Fungo mingi sana.
Ni ya Daniel.
Bwana Yesu asifiwe. Apitie wapi? Anasema niende kuvunja ushirika wao, si vile? Hakuna. Kuko.
Ushirika unabana.
Ushirika unabana. Watu kama wanashirikiana wako umoja, na kama wako umoja wanaaminiana, na kama wameaminiana watasaidiana, na kama watasaidiana watajua mwingine anajua magumu ya mwingine.
Hiyo ni kweli kabisa.
Shetani anatafuta pite wapi? Kwa mkate. Inaweza kufika shetani afanye nini? Awapenye hapo. Mkemee. Maombi ni kukemee. Kwa sababu aliona neno liko, maombi iko, nani iko, kila kitu kiko, nguzo zimesimama. Anafanya nini? Anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atawaingia ndani, anaweza kuwaingia, lakini hataikala, kwa sababu maombi iko, ushirika uko, neno liko na umoja uko. Atafanya nini? Atatoka. Tutasukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko na nini? Kanisa liko na maombi. Kanisa liko na ushirika. Kanisa linakumbuka kwenye Yesu alilitosha kwa machungu makubwa. Shetani anataka kulivunja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kanisa litayumbishwa, wote wataenda pamoja, wote watarudia pamoja, na wote watabaki pamoja. Kwa hiyo kanisa lazima libaki kwa neno, libaki kwa ushirika, limege mkate na liombe Mungu. Kama huko hivi, kama hivi kanisa liko hivi, haiko kanisa la kiroho. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana asifiwe. Tusimame ndugu.
Oh, hallelujah. Hallelujah.